Mpendwa wangu, basi karibu leo tutafakari jinsi Mungu anavyofanya kazi zake kwa utaratibu. Mungu yeye hufanya mambo yake hatua kwa hatua, na ndiyo maana anapenda hata sisi vile vile tufanye mambo hatua kwa hatua.
Kwa hatua.
Yeye ni Mungu wa utaratibu. Na tunaangalia zaidi kwenye kipengele cha maombi.
Ndio.
Unajua, mara nyingi unaweza kuwa unaomba, una mambo unayaombea muda mrefu hayapati majibu.
Ni kweli kabisa.
Na kwa sababu hiyo watu wengi wamekata tamaa, nasema mbona Mungu hasikii? Mbona Mungu hajibu?
Ndio.
Kitu cha kwanza cha kufahamu, tunapomwomba Mungu, Mungu ana majibu ya aina tatu anaweza kutupatia.
Ndio. Ndio.
Jibu la kwanza, hapo hapo anajibu chukua. Na hii ndio wengi tunafurahi, tunapenda sana.
Kuomba na kupewa hapo hapo.
Unaomba hapo hapo unapokea papo kwa papo.
Ndio.
Lakini saa zingine jibu la pili Mungu anasema subiri. Na jibu la tatu anaweza kusema haupati.
Ndio. Ndio.
Na Yakobo akaandika kwamba kuna mambo mengine mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya ili muyatumie kwa tamaa zenu.
Ndio. Vibaya zenu wenyewe.
Kwa hiyo leo tutazungumzia hasa zaidi jinsi Mungu anavyofanya mambo kwa utaratibu. Tutaangalia kipengele cha lile jibu la pili. Mungu anaposema subiri, maana yake nini? Mungu anaposema subiri, maana yake yupo kwenye hatua. Hilo jambo linahitaji lipite kwenye mchakato.
Ndio.
Ombi lako linakuwa linatakiwa lipite kwenye mchakato.
Mchakato.
Kwa hiyo kwa majibu hayo matatu kwamba unapokea au unasubiri au upate. Sasa tukija kwenye hili la kusubiri kwenye mchakato, lazima uangalie unapokuta majibu maombi yako hayajajibiwa, jipime. Je, unaomba vibaya?
Ndio.
Ukiona unaomba vibaya, basi unahitaji kutubu, labda unataka kwa tamaa na nini, unahitaji kurekebisha hivyo. Lakini umeangalia ukaona ombi lako liko vizuri tu, ni mapenzi ya Mungu, haina shida. Tulia, subiri. Lakini pia jiulize, au ni kuna shida, nina dhambi? Unahitaji kutubu. Huna dhambi, hauombi vibaya, hakuna sababu yoyote, basi labda saa zingine ni shetani, kama aliyomzuia yule Danieli siku ngapi?
Ndio. Daniel 21.
21. Lakini ukaangalia hakuna, yawezekana hapa hakuna shetani. Saa zingine sio kila wakati shetani anazuia, ila tu Mungu yuko
Yupo kwenye hatua.
kwenye hatua, kwenye mchakato. Sasa ukiona huko kwingine kote hamna, tulia, Mungu yuko kwenye mchakato.
Ndio.
Tunapata mifano kwenye Biblia. Takupa mifano hii minne Mungu alivyokwenda na mchakato ili kujibu changamoto za watu kwenye Biblia.
Amina. Ndio.
Nadhani utakuwa na mfano wa kwanza.
Sasa hapo tunaenda kuangalia jinsi Mungu alivyofanya matukio au hatua kwa hatua kuja kujibu watu ambao tutasoma hapa, mtu ambaye aliambiwa katika kitabu cha Ezekieli ile 37:2 kuanzia pale sura ya 37 kuanzia mstari wa pili mpaka wa 10.
Bonde lenye mifupa mikavu. Jinsi Mungu kafanya ile mifupa mikavu wakatokea jeshi kubwa.
Jeshi kubwa.
Mchakato ulikuweje? Hebu tuambie.
Ndio. Sasa ukiangalia pale kuna hatua kama jinsi tulivyosema. Tunaangalia hatua ya kwanza ilikuwa ni mshindo mkuu. Lakini ukiangalia hatua nyingine ni tetemeko la ardhi, hatua ya tatu mifupa kusogeleana, ya nne unaangalia kuna mishipa juu yake, ya tano nyama zinasogeleana, alafu ya sita pale ni ngozi inafunika, alafu ya saba pumzi ikawaingia baada ya kuona kwamba tayari hatua hizo zote zimefanyika. Alafu ya nane unakuja pale sasa wanasimama, linakuwa ni jeshi kubwa.
Wakasimama jeshi kubwa mno.
Likasimama jeshi kubwa.
Kwa hiyo haikuanza ilikuwa ni process, hatua kwa hatua, mchakato huo mpaka inakuja inatokea.
Hatua kwa hatua. Ndio.
Na tutaangalia mwisho kwa nini Mungu anaamua kufanya hivyo.
Ndio.
Lakini pia tunaweza kuona jinsi alivyomfufua Lazaro.
Ndio.
Kwenye ombi la kina Martha na Mariamu, kufufuliwa kwa kaka yao, Hili ilikuwa ni ishu kubwa ambayo Mungu Yesu aliona lipite kwenye mchakato.
Ndio, ndio.
Kama akina Martha na Mariamu wangekata tamaa, muujiza huu wasingeupata.
Wasingeupata kabisa. Ndugu yao asingefufuliwa.
Asingefufuliwa. Sasa unaona nao kulipitia hatua 8.
Ndio, ndio.
Hatua 8. Hatua ya kwanza, Yesu anafika pale kaburini anasema liondoeni jiwe.
Ndio.
Anawaamuru watu waliondoe jiwe. Lakini hatua ya pili akafanya sala, akaomba.
Ndio.
Akamwomba Baba yake wa mbinguni.
Ndio, ndio.
Hatua ya tatu akamwita Lazaro, anasema Lazaro toka nje, njoo huku. Akamwita Lazaro.
Ndio.
Lakini jambo la hatua inayofuata, Lazaro anatoka akiwa
Akiwa amefungwa mikono yake.
amefungwa ile sanda. Anatoka akiwa bado na sanda yake.
Ndio.
Akatoka nje. Halafu hatua inayofuata, anamfunguliwa, anawaambia watu sasa, mfungueni miguu.
Ndio, ndio.
Wakamfungua miguu yake.
Ndio.
Hatua inayofuata anasema wafungue uso.
Ya.
Wakamfungua.
Wakatoa ile leso.
Wakamfungua miguu kwanza.
Ndio, ndio.
Mikono.
Ndio.
Wamefungua miguu, wakafungua mikono yake. Halafu hatua inayofuata wanamfungua usoni sasa leso.
Ndio.
Halafu baadaye Lazaro amefunguliwa na usoni, akaona kawa mzima, ana afya. Lazaro akaweza kutembea.
Ndio, ndio.
Akafanya hatua kwa hatua.
Hatua kwa hatua.
Hatua kwa hatua. Kuna ishu nyingine ni hatua kwa hatua. Hawezi kufanya tu ghafla. Yawezekana hata maombi ya watu wengi yako kwenye process, lakini wao wanakata tamaa, hayajajibiwa.
Wanakata tamaa, wanaona Mungu hatusikii.
Alafu wanakosa muujiza wao. Hatusikii. Sasa unaona ni process namna hiyo. Lakini unakuta baada ya hapo kuna tukio lingine, hebu tuambie. Mungu alifanya pia kwa hatua.
Ndio.
Sio kama vile mengine unaomba anajibu, lakini mengine yanaingia hivi. Kuna jambo la tatu, mfano wa tatu tunaupata wapi?
Mfano wa tatu sasa hapo tunaupata katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 7 kuanzia pale mstari wa 3. Sasa pale utaanza kuangalia jinsi Mungu anaanza na ile hatua ya kwanza, kishindo cha miendo ya magari, kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Hapa walikuwa ni watu wenye ukoma sasa. Nyayo zao wakati ziko zinaenda zinasababisha kishindo kule jeshi la Washami.
Nyayo zao.
Hatua ya pili unaangalia pale kwamba jeshi la Washami wanakimbia, magari, Wakakimbia.
Wakajua magari, kumbe nyayo za wakoma.
Sasa hatua ya tatu baada ya hawa jamaa kukimbia, ni hawa sasa wale wenye ukoma kupata kula na kunywa, ndio.
Wakaingia pale sasa. Wanakuta kambi tupu.
Sasa tena ukitoka hapo naingia hatua ya 4. Baada ya kula wanachukua vitu vya samani sasa, fedha, dhahabu, mavazi, wakaficha.
Wenyewe wamekimbia, wamewaachia kila kitu, wakawa huru kuvificha.
Wakawa huru kuvificha. Lakini hatua ya 5 sasa, baada ya hapo wakaona ni vema sasa waende kwa mfalme, wamwambie mambo yaliyotokea.
Kwa mfalme wao.
Walipomwambia mfalme, ukiingia sasa hatua ya 6 ndio unaangalia mfalme anapeleka watu waende pale wapeleleze, wakakague wakaone ni kweli hichi kitu ambacho watu wenye ukoma wanasema. Hatua ya mwisho, baada ya kugundulika kwamba ni kweli, sasa kinachofuata ni kwenda kuteka ile nyara, zile nyara za hawa Washami sasa.
Wakaenda sasa chakula wakapata sasa. Mungu akawa ametatua tatizo la njaa kwenye nchi ile.
Wakapata. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio.
Lakini kuna mfano wa nne pia. Mfano wa nne ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 5 pale.
Ndio. Ndio.
Utaona jinsi Petro alivyotolewa gerezani. Kwa jinsi alivyothibitiwa Petro, kama angetolewa tu pa hivi, isingekuwa vizuri zaidi.
Ndio. Ya.
Kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi tutakayoyaona pale mbele. Alifanya kitu hiki pia process.
Ndio.
Kukawa na hatua. Hatua ya kwanza, Mungu aliamsha kanisa waombe.
Waombe.
Akawaamsha waombaji kule wamwombee Petro.
Petro.
Hatua ya pili, malaika anatumwa gerezani kule kwenye chumba alichofungwa Petro.
Ndio. Petro. Ndio.
Nuru ikamulika kwenye kile chumba. Halafu kinachofuata yule malaika anaenda Anampiga Petro ubavuni, akamwamsha Petro.
Ndio. Ubavuni. Ndio.
Kinachofuata tena pale anamwambia, akatamka sasa, Petro ondoka upesi. Amepiga, halafu anamwambia hatua ya pili, hatua nyingine, ondoka upesi.
Sasa ndio. Ondoka upesi.
Halafu kinachofuata ule Petro anaposimama, minyororo iliyokuwa imemfunga miguu na mikono inakatika, inadondoka.
Inakatika sasa. Ndio.
Ni hatua nyingine. Hatua nyingine inayofuata, malaika anamwambia jifunge vazi lako. Kwa hiyo anajifunga vazi.
Vazi lake sasa.
Na hatua inayofuata ni hatua nane nane, unajua kila mahali. Hatua inayofuata anamwambia afanye nini? Amfuate.
Ndio, ndio.
Akavaa na viatu vyake miguuni, jifunge vazi, vaa viatu. Halafu anamwambia njoo nifuate.
Nifuate sasa, nikuonyeshe njia.
Halafu anaanza kutoka.
Ndio, ndio.
Milango ile mpaka ile mageti ya chuma na nini yanajifungukia yenyewe.
Inajifungua yenyewe sasa. Yenyewe.
Halafu na huyu Petro anaona kama ndoto, alikuwa haamini, unajua.
Anaona kama ni maono.
Mpaka anafikia sasa pale anaanza kushangaa, kana achana na malaika mpaka anafika kwa wale waombaji kule.
Yupo kwenye maono. Ndio.
Unajua ilikuwa hatua ukihesabu nazo zinafika mpaka 8.
8.
Zinafika 8. Haya matukio yote manne. Yaani ile mifupa mikavu katika bonde hatua 8.
Ndio.
Kufufuliwa kwa Lazaro ambayo iko kwenye Yohana sura ya 11 mstari wa 39 pale mpaka 44.
Ndio, ndio.
Unakuta nayo hatua 8.
8.
Ukija hapa tena kwenye jibu la chakula, njaa ya siku nyingi, kwa kupitia wale wakoma, hatua 8.
Ndio. 8.
Na hapa kwa kutolewa gerezani huyu Petro hatua 8.
Hatua 8.
Ni hatua nyingi.
Sana sana sana.
Sasa tunajiuliza kwa nini Mungu anafanya hivyo? Tunaweza tukapata sababu hapa.
Ziko sababu, ujue kila kitu ambacho Mungu anataka kukifanya anakuwa na sababu tofauti tofauti kwa watu.
Ana sababu.
Na mojawapo tunaweza tukaangalia hapo, sababu ya kwanza ni kwamba Mungu huwa anataka kumfundisha kila mtu anayehusika kwenye tukio. Yaani mtu anayemtendea na yule mtendwa. Anataka awafundishe wote.
Maana yake anataka huyu Lazaro aliyepo kaburini aione kazi ya Mungu kubwa, kwamba kumbe hata akiwa maiti siku ngapi anaweza kufufuka.
Ndio. Anaweza kufufuka.
Kwa hiyo vilivyokufa katika maisha yetu vinaweza kuwa hai.
Hai. Na ukisoma Biblia inakwambia yeye alipokufa akazikwa siku ngapi? 4. Sasa siku 4 hazimtishii Yesu kwenda kumfufua. Japo wenzake wanaona ananuka, lakini ondoa jiwe.
Kwa hiyo Lazaro mwenyewe ajifunze kwamba hata kama ananuka anaweza kuwa hai.
Anaweza kuwa hai.
Lakini dada zake wale Martha na Mariamu bila shaka walipata fundisho.
Ndio. Ndio, ndio.
Na ule umati wa watu ukapata
Fundisho kubwa.
katika kila tukio. Gerezani Petro yeye mwenyewe akapata fundisho.
Fundisho.
Halafu wakapata fundisho wale wafungwa wenzake,
Ndio. Wale wafungwa na tusisahau na wale askari sasa.
askari na askari na wale waombaji, kwamba Mungu yupo anatenda kazi, waone ukuu wa Mungu.
Na wale waombaji. Mungu yupo na ndio, ndio.
Safi kabisa.
Ndio, ndio.
Na sababu nyingine kwa nini Mungu basi anafanya hivi tena?
Lakini Mungu anaendelea zaidi sana, unaangalia kuna sababu nyingine kwamba Mungu anataka kufanya kazi pamoja na wanadamu.
Aha. Anataka kumbe, anaenda hatua kwa hatua, wanadamu tuangalie anavyofanya, tujifunze anavyofanya, alafu anataka kufanya kazi pamoja na sisi.
Kwa hatua. Ndio. Pamoja na sisi.
Bila shaka tuna mstari wa Biblia unathibitisha Mungu
Pale iko ni Warumi, ukiangalia ile Warumi 8:28 sasa pale.
Warumi 8:28. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Ndio, ndio. Amen. Amina, amina.
Anataka tuone jinsi ambavyo anapenda kufanya kazi pamoja na sisi. Hataki afanye tu peke yake.
Ndio, ndio.
Ndio maana Yesu anasema, anawaambia, angekuwa na uwezo wa kuondoa jiwe tu afanye muujiza jiwe kwa Lazaro, paa linatoka kila kitu, afu na Lazaro anatoka. Lakini washiriki kuliondoa jiwe, waende wenyewe washirikiane na Yesu kutoa jiwe, washirikiane naye kumfungua miguu.
Jiwe, ndio. Kumfungua sijui miguu, njoo mikono, usoni toa leso.
Yesu anataka tushirikiane naye.
Ndio, ndio.
Aise, Mungu anatupenda, anataka tushiriki kazi yake.
Ndio, ndio.
Ni heshima kubwa kushiriki kwenye kazi ya Mungu.
Sana sana sana.
Ni hasara tusiposhiriki.
Ndio, ndio.
Kumbe Mungu anapenda tushiriki Bwana.
Sana kabisa.
Sasa jambo la ajabu, Mungu anataka tushirikiane naye. Kuna jambo lingine tunaweza kuwa tunajifunza hapa. Kwa nini Mungu anaweka hatua kwa hatua?
Bado. Mungu anafanya vitu hatua kwa hatua. Kitu kingine, kwanza kabisa anataka tuone jinsi anavyotupigania. Umeona?
Jambo la tatu, anataka tuone anavyowapiga maadui, akasikisisha mshindo mkubwa, alafu Washami
Juu ya adui zetu. Jinsi anavyotupigania. Ndio. Wakakimbia tena majeshi.
wakakimbia majeshi, na wale wakoma wanafika jamaa wameacha kambi tupu, vyakula na kila kitu, mifugo na nini vimebaki pale.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Wakaona wale wakoma kwa macho yao majamaa wamekimbia, na hata mfalme na watu wake wakaona patupu, majamaa yamekimbia.
Ndio, ndio, ndio.
Anataka tuone kwa macho yetu jinsi anavyowapiga adui zetu, anavyotushindia.
Anavyowapiga adui zetu.
Bila shaka tuna mstari wa Biblia pia hapo unasemaje mambo haya?
Pale ukisoma ile ni Kutoka 14 na ule mstari wa 14.
Anasemaje? Nitawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya.
Ndio. Kimya.
Kweli Bwana Mungu anataka tuone jinsi anavyoadhibu adui zetu, anatupigania alafu sisi tunyamaze.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini kunaweza kuwa kuna sababu nyingine pia, au ndo hizi tu?
Zipo ni nyingi, zipo ni nyingi. Na mojawapo ya sababu nyingine, anachotaka Mungu kwanza kabisa anataka kukuza viwango vya imani zetu. Umeona?
Aha.
Juu ya mamlaka tuliopewa na yeye mwenyewe.
Alitupa mamlaka Bwana. Anasema nimewapa mamlaka.
Mamlaka.
Ile mamlaka hivi kweli huwa tunaitumia?
Wale wanaomwamini Mungu wanaitumia sana.
Kumbe anataka tukiwa naye hivyo, tukisikiliza anachotaka tufanye na kuona ile miujiza, tuone kumbe ile mamlaka ni halisi.
Ndio. Ni halisi, ndio.
Akisema mfungue Lazaro, kumbe tuna uwezo wa kufungua.
Wa kufungua.
Ameweka ndani yetu uwezo wa kufungua. Na kwenye mifupa mikavu anataka huyu Ezekiel anapotabiri anaona mambo yanatokea, anatabiri mambo yanatokea, atuimarishe kuamini kwamba ni kweli ipo mamlaka ndani yetu, na tunaweza tukawaambia wagonjwa kwa jina la Yesu, alafu inakuwa wanafungua.
Ndio, ndio. Ndiye. Yanatokea. Mambo yanatokea. Ndio, ndio, ndio. Inuka na uende.
Tunaweza tukakanyaga nge na nyoka, lakini walikuwa nyoka kweli na nge?
Na wasituzuru kabisa.
Si wale wa katika ulimwengu wa roho.
Ndio, ndio, ndio.
Hii ni habari ya ulimwengu wa roho, kazi ya shetani. Nyoka ni shetani halisia, kwamba tuna uwezo wa kukanyaga kila mamlaka za giza zinazotushambulia, Kristo akiwa ndani yetu.
Ndio, ndio, ndio. Pepo wabaya. Ndio, ndio, ndio.
Ile mamlaka ikifanya kazi ndani yetu, ikiwa ndani yetu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, tunayo hiyo mamlaka.
Ndio, ndio, ndio.
Anafanya kwa hatua kwa hatua, na anataka sisi tuhusike kwa njia ya kuomba na kusubiri na kuamini, tuhusike na ili tutumie ile mamlaka.
Ndio, ndio. Ile mamlaka.
Maana alisema kwa jina langu mtatoa pepo.
Ndio.
Kwa jina langu, tulitumia hilo jina, hiyo mamlaka ya jina la Yesu.
Ndio.
Hivi tuna mamlaka kama ngapi? Nne hivi alitupatia eti.
Ndio, ndio.
Tuna mamlaka ya jina la Yesu, tuna mamlaka ya damu ya Yesu, tuna mamlaka ya nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini tuna mamlaka kubwa ya neno hili.
Ndio. Ndio, ndio. Nguvu ya Roho Mtakatifu, neno la Bwana.
Yaani tukitamka imeandikwa.
Ndio, ndio.
Na yeye mwenyewe alisema imeandika alipojaribiwa siku ile Yesu.
Imeandikwa. Na wakati ameongozwa na Roho akafunga siku 40, akatumia mamlaka ya neno.
Alitumia hii mamlaka. Ina nguvu hii mamlaka. Kwa hiyo anafanya hatua kwa hatua ili tuone mamlaka alizotupa zinazotenda kazi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Aone mamlaka tunaposema damu ya Yesu Kristo, damu inavyotenda kazi. Lazima tushirikiane alafu tuone.
Tuone kabisa.
Aise, Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu mwema sana.
Aise, pendwa msikilizaji unayenisikiliza na kunitazama. Kumbe Mungu ana kusudi kubwa la kufanya kazi hatua kwa hatua.
Ndio.
Ukiomba hajajibu, anataka kushirikiana na wewe.
Ndio, ndio.
Anataka kukuonyesha, akupe ushuhuda, akufanye kuwa shahidi.
Ndio.
Anataka akuimarishe imani yako. Anataka akujengee uwezo wa wewe kufanya kazi pamoja na yeye.
Na yeye.
Ana sababu nyingi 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 hizi tulizosema na zingine.
Ndio.
Kwa hiyo Kungoja. Hayo mambo wanayapata wanaosubiri. Unaposubiri usisubiri tu hivyo, angalia, jiridhishe ni shetani anasababisha. Omba, tengua kazi ya shetani.
Ndio.
Unaomba vibaya, omba vizuri, basi rejea kuomba vizuri. Unaomba una dhambi, tubu dhambi zako. Lakini baki tu kwenye hili. Mungu anataka tubaki kwenye hili, kusubiri mchakato wa kwake, kusubiri hatua kwa hatua na kujifunza haya ambayo Mungu anataka tujifunze na kuitumia mamlaka ili tukue, tuwe na viwango vya juu na tuwe washindi.
Kwa hatua. Ndio. Ndio.
Mungu akubariki sana. Unaweza ukaomba mwenzangu kwa ajili ya jambo hili, kwa ajili yetu na kwa ajili ya huyu anayetutazama na kutusikiliza.
Amina, amina, amina. Basi tutaomba hapo. Takuombea ndugu yangu kwa ajili ya hiki ulichokisikiliza ili kiendane na wewe sasa.
Huyu aliyekata tamaa anadhani Mungu hayupo, aanze kusubiri.
Ndio.
Tuombe basi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mkuu sana. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko mtu yeyote. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko mamlaka yoyote. Kwa ukuu wako, e Bwana wa majeshi, tunakuita sasa. Ufanyaye mambo kwa wakati wako, unafanya mambo kwa nyakati zako, unafanya mambo kwa hatua yako. Tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya huyu anayesikiliza ambaye Bwana amekata tamaa, amekuwa akikuomba haoni matokeo ya yale maombi ambayo Bwana amekuwa akiomba. Sasa tunaalika mkono wako na nguvu zako Bwana zikaendelee kufanya zaidi na zaidi, hasa Bwana ukawape matumaini na kuwafanya wakujue zaidi jinsi unavyofanya mambo hatua kwa hatua, kama jinsi tulivyoangalia Bwana katika hii mifano minne, na ndivyo na hata Bwana hao wanaokusikiliza sasa ukawafanyia mambo yao yakafanikiwe kama jinsi upendavyo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu hutawaacha. Tunakushukuru Bwana utajifunua kwa namna na utukufu ambao utakuwa umeutaka wewe. Asante kwa ajili ya neema na nguvu zako. Tunawakabidhi wote Bwana mikononi mwako, kwa jina lako nikiomba na kushukuru. Amen.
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 Asante.